Hujambo na karibu sana, karibu sana. Hii ni Hello Weekend. Wakati huu sasa ndo ule wakati tunakuwa na kikao cha kijamii, na leo basi mahususi kabisa tumepata hati ya dharura, yaani tuna hati ya dharura kujadili mada yetu ya leo, kwa sababu katika jamii yetu kujadili masuala kama haya watu wanasema ni uchuro, watu wanasema jamani, kwa nini, mbona yapo mambo mengi sana ya kujadili, lakini haya ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tumepata kibali maalum, yaani leo tuna escort, kwa hiyo hatukai foleni. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo basi tunakukaribisha sana. Mimi ni David Wakarungi.
Nami ni Merosi Mbaya, asante kwa kuwa na sisi kwa wikendi hii. Tumeamua kujadili hili kwa sababu nyingi sana ambazo zipo kwenye jamii yetu, na kwa sababu sisi pia ni wanajamii. Tunaambiwa ni ngumu kumeza, lakini kama ulizaliwa na mwanamke chini ya jua, basi fahamu kwamba ipo siku utaaga dunia. Yani ipo siku utakufa, ipo siku hatutakuwa na wewe tena. Najuaje kama yeye ndo atakayetangulia? Ipo siku hawatakuwa na hatutakuwa na wewe tena.
Hatutokuwepo.
Sasa najuaje kama yeye ndo atatangulia sio mimi?
Uzuri wa hii dunia na Mungu alivyotengeneza riziki ya kifo hii ni riziki ya kila mja. Yaani utajiri unaweza ukakosa, elimu fulani unaweza usifikie, kitu fulani unaweza usiwe, unaweza usiandike kwenye majarida ya dunia ama kutambulika au uso wako kuonekana katika pesa.
Lakini ushindwe hata kufa.
Lakini riziki ya kufa hiyo ni ya kila mja, hiyo ni imeisha.
Sasa ukiwa hai duniani unajipangia unachokitaka, uishi wapi, ufanye nini, uvae nini, ule nini, uongee na watu gani, yani kitu ambacho wewe kinakupa furaha, kitu ambacho wewe unakiona ni sahihi, ndicho ambacho unajipangia kufanya. Watu hawatupangii maisha, yani unajipangia maisha yako. Lakini pale unapopoteza uhai, pale unapoaga dunia, waliobaki wao ndio wanaopanga wakuzike wapi, wakuzike lini, na yani kila kitu, yani utaratibu mzima wa maziko pamoja hadi mazishi yako uweje. Sasa kuna watu huogopa sana, hawawaamini wale waliowaacha kwamba ni kweli wanaweza wakafanya vile vitendo ambavyo mimi ningetamani wanifanyie, pale ambapo mimi nakuwa nimefariki, pale ambapo mimi nakuwa nimeaga dunia. Basi huamua kutengeneza maagizo, kuacha maagizo, naomba nifanyiwe 1, 2, 3 ili niweze kupumzika kwa amani.
Tatu kwa amani.
Na sisi waja tunauliza, unavyotuambia tukufanyie 1, 2, 3. Kwa mfano mtu unakaa Dar es Salaam, unataka ukifa ukazikwe kule kwenu, kunaitwaje kule? Rweshu?
Mtu anataka upeleke Karagwe kilomita 1400 na
Upelekwe Karagwe. Umetuachia nauli? Nauli umeacha? Au tuende tu tukapambane na hali zetu. Mtu anakuambia mimi nataka 1, 2, 3, lakini tutakuwa na hiyo nafasi. Kwa nini ututese? Yaani kwa nini ututese?
Mtu anataka mimi kwenye msiba wangu pikeni ngamia. Wewe utachela ngamia?
Umetuachia hiyo ngamia. Kwa hiyo ni maswali ambayo watu huulizana. Kuna ambao hutekeleza maagizo ya marehemu na kuna wengine wanasema asitusumbue, hayupo na sisi, tutafanya vile tunavyoona sisi kwetu itakuwa ni rahisi.
Hapana.
Nasi tunaulizana hapa jamani, utekelezaji wa maagizo ya marehemu juu ya taratibu zipi zifuate katika mazishi yake, mnauonaje? Ufuatwe usifuatwe? Tutakuja kujadili hapa na tulionao wanajopo siku ya leo. Jopo limesheheni sana, tutakutambulisha tulionao, lakini wewe ni nambari 1 0763809770 ndio itakao kurahisishia wewe kushiriki na sisi. Mimi naitwa Merosi Mbana, mwenzangu ni sisi wote ni marehemu watarajiwa, na siku ya mazishi yetu tunaomba wimbo wa Hello Weekend upigwe.
Nami naitwa David wa Karungi.
Haya, tunaheshimu maagizo ya marehemu au tunafanya kwa kadri ya uwezo wetu? Na ni kwa nini mtu anafikia hatua za kuacha maagizo? Anakuwa hajawaamini wale anaowaacha, au kuna namna tu anatamani mwisho wake uwe hivyo? Kila mtu anatamani mwisho wake uwe mwema, kila mtu anatamani kupumzika kwa amani, lakini kwa nini wengine huacha maagizo? Na kwa nini baadhi ya maagizo huleta migogoro? Ehe, tunalijadili hili na wewe unaweza kushiriki 0763809770. Tayari tumewaalika wanajopo kwa siku hii ya leo, tutakaokuwa nao hapa studio, tutakaojadili nao jambo hili, na kipekee kabisa tuanze kuwatambulisha wageni wetu kwa siku hii ya leo. Tulikuambia kabisa wewe unayo nafasi ya kushiriki hapo, lakini tunaye Sigfred Mbuya ambaye huyu ni mtaalamu wa falsafa na saikolojia jamii. Sigfred Mbuya, karibu sana, tumefurahi kuwa nawe kwa siku hii ya leo.
Asante.
Lakini kipekee kabisa tunaye Muhammad Chembera ambaye huyu ni mdau wa masuala ya jamii, ni baba yetu hapa naye atatushirikisha. Na siku hii ya leo tumesema tunawaleta wazazi au wale wa makamo ili tuchote busara zao, kwa sababu wao ndio huhusika moja kwa moja kusimamia haya matakwa ya hawa marehemu, lakini wao pia ndio vinara katika kuacha maagizo. Hey, nitatoka salama kwenye kipindi leo sijui.
Leo pazito hapa. Ndio.
Kipekee kabisa mabibi na mabwana, tuna ugeni mzito hapa studio. Tunamleta kwenu Chief Musa Bwakila. Ehe, na ambaye huyu pia ni mdau wa masuala ya kijamii lakini ni mtemi wa kabila la Waluguru. Atatujuza hapa mtemi wa kabila la Waluguru siku hii ya leo. Kipekee kabisa ni ugeni mzito tulionao, naye atatujuza kwa upande wa machifu, yeye wao wanaacha maelekezo au wao inakuwaje na wanaona nini juu ya kufuatwa haya maelekezo katika jamii yake. Mtu kaacha maelekezo, watasimamia yale au watafanya kile wanachoweza? Karibu sana Chief, tumefurahi kuwa na wewe siku hii ya leo.
Asante.
Hivi kwa nini sijajifunza kusalimia Kiluguru sasa?
Usijali. Kila kitu kitakaa sawa.
Naomba kwanza utusalimie Chief, naomba utusalimie.
Msindile.
Aha, naitikia.
Anoga.
Aha, ausindile.
Anoga.
Basi tumemaliza. Tutajadili hili kwa siku hii ya leo, kwa ni mjadala wetu mzito, na wewe utakayeshiriki pia na wewe ni mtu mzito. Tutumie ujumbe wako, una mtazamo gani katika hili? Karibuni tena kwa mara nyingine.
Asante.
Tumefurahi kuwa na nyie kwa siku ya leo.
Asante, tumefurahi pia.
Sawa sawa. Tunaanza nyundo yetu wapi, David?
Nadhani kwa kuheshimu itifaki tutaanza na Chifu. Chifu Bwakila wanne.
Lukwele wanne.
Lukwele wanne. Haya, inabidi nimalizie Lukwele wanne. Haya, asante sana Chifu. Chifu, tuanze labda kwa elimu ya jumla tu. Kwa nini mtu au watu wanafikiria kuacha maagizo kabla hawajakata kauli kusema jamani, kwenye mazishi yangu naomba kifanyike kitu fulani ABCD, au fulani asije, au tafadhali nizikeni sehemu fulani, au karibu na kaburi fulani, au kwenye kiamba fulani? Kwa nini?
Jamii zetu zinaongozwa kwa taratibu, na taratibu zinaweza zikawa ni za kinchi ambao huwa wanatumia wosia, au za makabila yetu, dini zetu. Sasa inategemea malezi ya ile jamii. Wakati unailea jamii yako, unaitazama kwamba kwa mwelekeo huu pengine hawa ambao niko nao wanaweza wakafuata ule utaratibu wetu wa kawaida wa maziko, utaratibu wetu wa kawaida wa kile ambacho mimi nilikuwa nikifanya watakiendeleza. Lakini Mungu huwezi kumwamulia. Inaweza ikawa hawa ambao uko nao na umewarithisha uzoefu wako wakawa wametangulia, pengine baada ya wewe, muda mfupi baada ya wewe kuondoka. Sasa wanaokuja nyuma yao ambao ni kizazi kichanga kinaweza kisitii kile ambacho wewe umekifikiria au umekirithisha kwa hawa wengine ambao labda walikufuata ghafla tu baada ya wewe kuondoka. Kwa hiyo unakuta mtu anaamua aweke maagizo na mara nyingi anawekwa kimaandishi na pengine anayathibitisha kwa mtu zaidi ya mmoja ili kile kiwe kinafuatwa na kuendelezwa. Sasa haya maagizo kuna yale ambayo ni matakwa binafsi, lakini kuna masuala mengine ni ya kimila na masuala mengine ni ya kidini. Kwa hiyo wanaweka vile kwa kuangalia kwamba huko baadaye jamii yangu isije ikaelekea katika mwelekeo ambao sio. Kwa mfano, mtu anaamua kwamba nyumba yangu hii ina madrasa mathalan. Baada ya mimi kufa watoto wanaweza wakaigeuza wakaamua waweke kilabu cha pombe. Sasa ndo anaweka maagizo na msisitizo wake kwamba hili swala liendelee na muwe mnarithishana. Au pengine katika kila mwaka anaweka mkutano wa wanafamilia au wanajamii, wanakutana pengine katika siku moja au katika siku mbili au wiki, mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka, wanajadili matatizo, wanajadili na maendeleo ya jamii yao. Sasa anapoondoka yeye, lile jambo linaweza likasambaratika. Sasa analieleza mapema kabisa kwamba nikiondoka fulani ndo atakuwa baba yenu, hata kama anaweza akawa ni mtoto wa mwisho.
Lakini ameamua kwamba huyu ndo atakuwa baba yenu na ataendeleza hiki ambacho mimi nakiendeleza. Tunatatua migogoro yetu, tunajadili maendeleo yetu, kwa nini fulani maendeleo yake yako nyuma, mtoto wa fulani vipi, mbona hasomi? Wapo wanajamii ambao wamejiwekea utaratibu huo, kwa hiyo wanaweka kwamba nikiondoka fulani ataendelea kurithi jambo hili.
Sawa sawa. Na hiyo ni kwa mambo ya vitu anavyoviacha. Kwa ule mchakato mzima wa mazishi yake, kuna mwingine anasema ni lazima mchinje mbuzi watatu. Kuna mwingine anasema katika msiba wangu nataka msiba ukafanyike sehemu fulani. Ehe, inakuwaje?
Kuna tamaduni. Sasa kwetu kwa mfano wa Waluguru kuna mtu anaitwa Kolo. Simaanishi kwamba hii ya mambo ya Simba na Yanga. Kolo ni mjomba, kwa sababu kule umamani kuna nguvu sana. Umeona hata fimbo yangu hapa ina alama ya kike hapa juu. Kwa maana kwamba ukoo unakwenda kwa mama.
Kwa mama.
Sasa mjomba anakuwa na nguvu, na mara nyingi taratibu zile za kifamilia za kijamii huwa anazisimamia, licha ya kuwa kuna mtu anaitwa mkulu jakaya, mkuu wa kaya. Hawa wanaangalia taratibu za ule ukoo au za ile jamii. Kwa mfano ya Waluguru, kwa maana kwa ile kabila, taratibu zetu zinafuata za maziko. Akifa mtu mzima hata kama hana cheo, taratibu gani za maziko zinafuatwa za kimila? Amekufa mtu mwenye cheo, taratibu gani ambazo zinafuatwa? Sasa akiona ile jamii bado haijashiba vizuri, huwa anaweka msisitizo juu ya jambo lile kwamba lazima kifuate hiki, kifuate hiki, kifuate hiki. Zamani kwenye mila hizo ilikuwa anakufa mtu mzima au mwenye cheo, basi kuna kitu anaita mlongolelo. Ni mnyama, itategemea kama ni mwenye miguu minne na ukubwa wa huo mnyama utategemea cheo cha mtu au hadhi au umri. Wengineo ndo miguu miwili watachinja, wanasema huyu ni mlongolelo kabla ya maziko hayajafanyika. Kuna taratibu nyingi za kimila zinafuata, lakini dini zilipokuja zimejaribu kurekebisha baadhi ya mambo.
Asante.
Asante Chief, tutarejea kwako.
Na kurejea tuje tuangalie madhara ya kutokufuata.
Mzee Mohamed Mzee Mohamed Chembera, karibu sana mzee wetu.
Naam, naam. Asante sana.
Mzee, tunapozungumzia mtu kuacha maagizo fulani ya kufuatwa kwenye msiba wake, maziko na mazishi yake kwa ujumla, ni visa gani ambavyo umewahi kuvisikia kwamba fulani alisema hiki kifanyike, hiki kifanyike, au pengine yuko hai bila kutaja majina yao, ila wamesema hiki, hiki na hiki kifuatwe?
Mimi mwenyewe hapa naongea, baba yangu mzazi, tulikuwa tunaishi kwenye kijiji kimoja kinaitwa Tindwa, tukahamishwa tukaletwa Mloka. Yule bwana mkubwa tulipofika Mloka akatoa maagizo kwamba mimi kwanza aliniambia mimi nikifika kijijini kule sitokaa muda mrefu, nitakufa. Umeona? Baadaye akamuita dada yangu binamu, mtoto wa shangazi, anaitwa Binti Amiri, akamwambia, mjomba, mimi nakwambia iwe isiwe, nikifa nirudishwe kule kule kwa wazee, kwa sababu kuna makaburi yale ya familia mengi tu. Kwa hiyo alipofariki kweli ni kipande kirefu sana kutoka hapo Mloka, baada ya kuvuka mto mnatembea mchangani
Hiyo ni wilaya gani, mkoa gani?
Rufiji.
Ah, okay, Rufiji. Ah, okay.
Rufiji hiyo ni Rufiji pwani, mchangani kwa mchangani mpaka juu kule, tukapandisha juu, akenda akazikwa baba.
Pwani.
Tukamaliza tukarudi. Yale ni maagizo ya watu wazima, haswa haswa yanakuwa kwa wazee.
Kwa hiyo hamkujadiliana kwa sasa kwa nini tumpeleke sio kwa
Hamna kujadili, hamna kujadili. Unajadili nini? Mzee ameshasema, wewe unajadili nini?
lakini ashakata kauli, nyinyi ndio wenye uhai wakati huu.
Sawa, ameshasema maagizo ni bora, ndio maana kuna historia ya nchi, umeona kwamba kulikuwa hivi hivi hivi. Sasa kwa nini wewe unasoma?
Sasa mtu ameshafariki, kwa nini anataka kakae karibu na makaburi mengine? Kwani
Kwani kuna ubaya gani akizikwa huko?
Hakuna ubaya.
maana tayari ameshafariki.
Najua chifu hapa alizungumza neno moja lakini hamkulishikia maanani. Ni mila na desturi za watu fulani au makabila fulani, kwamba anaacha yale maagizo kwa familia yake, hataki kuzikwa sehemu ya wageni, anataka akazikwe kule kule nyumbani kwake.
Ndio, kwa sababu wewe ni uzuri wa mji bila wazee ni uhuni. Labda mifano mingine zaidi ambayo umewahi kuisikia na pengine kama ipo ambayo aliacha maagizo ila hayakufuatwa.
Unajua huwa inatokea mtu anaweza kaacha maagizo, ameshafariki, nyinyi mnataka kumuosha labda hanyoki. Muone kila wanachofanya hivi hakiwezi kuwa sawa.
Kumbe hamjafuata alichosema.
Watu wanatoka nje, jamani, familia nye, huyu bwana kwani alizungumza nini? Au huyu bwana alizungumza kwamba bwana Chembela asije kwenye msiba wake, lakini ndo yuko nje hapo. Kwa hiyo muombeni asogee ili tumuoshe huyu bwana ili tukapate kumzika. Hivi vitu vinatokea sana.
Kwa hiyo huyo mtu akitoka
Anaoshwa yule na ananyoka.
anakubali. Kwa hiyo kumbe mtu ana mamlaka hata baada ya kifo chake.
Maagizo yale, yani labda yule bwana walikorofishana kitu fulani hivi. Kwa hiyo yeye kuja kwake pale kwenye msiba ameshatamka kauli yake kwamba akija mimi siko razi, kwa hiyo mtakachofanya hakitokuwa sawa. Na kweli
Nasikia kuna magari nayo huwa hayaendi.
akikaa hivi basi ndo kakaa hivyo, ukinyosha hivi anyoki, ukifanya hivi anyoki. Watu waliokuwa wanamsafisha yule mwili ule wanatoka nje kwenye familia.
Kuna nini?
Jamani, vipi huyu mzee kati ya uhai wake alizungumza nini na nini? Watu pale wanaanza kuhadisia, alisema hivi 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 hivi. Sasa hicho kitu kimetendeka, yupo nje labda alogombana naye, asogee atupishe. Umeona hiyo tena ikaja ikatokea tena kwa mimi kaka yangu, kwa sababu mimi mwenyewe na hivyo vitu nafahamu.
Asante.
Kaka yangu aliumwa alafu akafariki, lakini kadri tulivyokuwa tunamuosha alikuwa hakubaliki yeye kuoshwa kule. Kumbe yule bwana aligombana na mtu mmoja, yule mtu pale jirani alikuja, umeona. Kwa hiyo ikawa hivyo, kumuuliza mkewe akasema huyu aligombana na mtu fulani hapa, akatamka neno kwamba kusema kwamba mimi nikifa sitaki fulani asogelee kwenye mazishi yangu. Basi watu wakamsii yule bwana, akatoka akaoshwa, lakini alikuwa anatoka damu tu. Akaoshwa kumaliza, safi, tukaenda kumzika.
Asante. Bwana Mbuya, inakuwaje marehemu anakuwa na mamlaka ya sisi aliyotuacha hai duniani? Sisi ndo tunaombeba, tunamfanyia kila kitu, tumeandaa mazishi yake na maziko yake, afu marehemu bado anakuwa na mamlaka. Yaani gari aliendi. Kama alivyozungumza hapa mzee, anakataa kuoshwa. Marehemu huyu hana, yani hana chochote, yani hana silaha, hafanyi hata hapumui, lakini bado anatuendesha sisi tuliobaki.
Hawezi kuidhinisha hata cheki wakati huo.
Asante. Wakati nalipitia hili swali, hii mada, nilienda mbali kidogo kwa sababu kwenye elimu ya kufikiri, hekima ya kufikiri, maana falsafa, unachambua hoja kuona ina mashiko au inatosha. Kwa nini tunazungumzia kufa tusianze na kuzaliwa kwa mtu? Kwa sababu katika kuzaliwa kuna namna mbili, kuna uzao wa aina mbili. Kuna uzao unaotokana na viuno vya mhusika, lakini kuna uzao unaotokana na ahadi ya Mungu. Na wakishazaliwa wale ndio tunakuja kuona kwamba wameishije sasa. Kwamba kuna mtu unamuona mzee wa miaka 95 anazaa mtoto, na unamuona mama wa miaka 60 anabeba ujauzito. Lakini pia kuna watu ambao wanazaliwa njiti. Huyu alikuwa na miezi 6 alikuwa anawahi nini? Lakini kuna namna wanayozaliwa wametanguliza kitu gani? Sasa hao watu wakija duniani wanakuwaga na mamlaka, wanakuwa na uwezo ambao unashinda maamuzi ya watu waliopo, na namna yao ya kuishi, namna yao ya kutoa mawazo, namna yao ya kuamua, hata kufa kwao kunakuwa na nguvu tofauti. Sasa tunapozungumzia swala la marehemu, kwanza tukubali, twende tena kwenye falsafa hapo hapo. Tunamzungumzia marehemu, tuishie hapo hapo, na hayati yumo, na tofauti yao ni kitu gani?
Wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hili sasa, kama walivyosema chifu na mzee hapa, kwamba linaenda sehemu mbili. Kuna kwenda kwenye tamaduni husika, na kama tulivyowahi kusema awali kwamba utamaduni una nguvu kuliko kitu chochote unachokijua. Utamaduni unaondoa akili na uwezo wa kufikiri, unafata maelekezo, taratibu, misingi na kila kitu ambacho kimewekwa. Sasa kutokana na utamaduni fulani, yuko marehemu ambaye akizungumza kauli yake haibishiwi kwa sababu alikuwa na mamlaka gani katika utamaduni wake.
Alikuwa chifu, alikuwa mtoto wa kwanza. Ziko tamaduni ambazo mwanaume anaheshimika kuliko mwanamke. Ziko tamaduni ambazo mwanamke ama wa kwanza au wa mwisho ana kipaumbele. Kwa hiyo kauli yake inakuwa na mashiko. Si lazima ikafuatwa, lakini inaleta malumbano katika kuamua kwamba tutekeleze au tusitekeleze. Unaona? Lakini kuna mambo mengine ambayo yanaangaliwa kwa maana ya kwamba yanaleta mantiki, yanatugharimu, kama mlivyokuwa mnatania hapa kwamba mtu anasema umauti wangu mimi nataka nichinjiwe ngamia, hela uliacha wewe. Alafu unazungumza kauli hizo unatoka kwenye familia ambayo haina uwezo, maana unataka kuwagharimisha watu. Au mtu alikimbia hapa akienda zake labda Zimbabwe, kafia mule na hakuwa na mawasiliano, lakini wakati amefariki anaagiza kwamba arudishwe nyumbani kwao Kilimanjaro au pelekwe Kagera au Musoma. Hayo yanaangaliwa kwamba je, watu wanamudu yale? Umefia sasa Marekani, gharama ya kukusafisha hata kama ni kifurushi watu wanaweza? Lakini yote katika yote inaangaliwa zaidi kitamaduni. Kwenye swala la marehemu na kauli zake linaangaliwa kitamaduni. Kuna watu wengine unakuta kwa mfano anaweza kutoa maagizo yakakataliwa kwa sababu yeye mwenyewe katika utamaduni wake ashamkataa. Katika tamaduni kadhaa kuna watu wanakataliwa. Hatumtaki huyu bwana. Nakumbuka babu yangu alifariki akakataa kwamba fulani akifariki asizikwe kwenye ardhi ya mwanangu, na hata akizikwa kaburi lake watu wasilijue. Na ndivyo ilivyokaa. Amezikwa nje na wameenda kumzika, lakini hawajui kaburi lake liko mpaka leo na kesho kutwa. Kwa hiyo kuna nguvu za ziada ambazo zinazidi huu uelewa au majadiliano ya kirahisi rahisi tu kwamba mbona jambo linawezekana kirahisi tu. Kwa tumwangalie ni nani katika jamii gani, tena na zama zinahusika. Kwa sababu ukiangalia swala la marehemu katika nyakati zilizopita ilikuwa na nguvu. Kwanza walikuwa wanakufa kwa uhaba, kwa uchache, kiasi kwamba ilikuwa haitishii wala haileti mazoea. Lakini leo tunakufa kama vile kuna mahali tunakimbilia kwenda kuona kitu fulani. Kwa hiyo ile mazoea yale yanasababisha baadhi ya mambo yaliyozoeleka kusemwa na kutekelezwa na marehemu kupuuziwa. Naam.
Chief, tuangalie katika yani sijui tunasema ni maadili ama tunataka kuangalia uhalali. Mtu akisema tafadhali nikifa nizikeni pembeni ya kaburi la wazazi wangu, au nikifa tafadhalini nisafirisheni mpaka kijijini kwetu, au nikifa kitu fulani kifanyike au fulani asiwepo. Uhalali wa mamlaka ya marehemu, yani kipi kinakuwa ni kipi?
Kuna vitu ambavyo kwa hali ya sasa ya elimu zetu, maanake tumechukua elimu kwa kiasi kikubwa za kimagharibi, tunaweza tusiamini kutokana na hiyo hali. Hatuamini kwamba kuna viumbe wengine ambao wapo na sisi kwa upeo wa macho yetu hatuwezi tukawaona, si ndivyo? Lakini misamiati tunayo, tunasikia neno mizimu tunasikia vitu vya aina hiyo, lakini nani kawaona? Inaweza ikawa wapo watu ambao wana jicho la tatu wakawa wanaona, wanawasiliana, wanafanya vitu vya aina hiyo. Binadamu wa kawaida katika sura ya kawaida kwamba akifa anakuwa hana mamlaka, hana uwezo wa kufanya chochote na amali yake imekatikia hapo. Kwa hiyo huko anakokwenda nguvu yote au ameshatenzwa nguvu yote anayo yule aliyomuumba. Ndivyo sote tunavyoamini hivyo. Lakini kuna elimu nyingine ya ziada ambayo pengine inahitaji darasa na muda mrefu zaidi watu kuielewa, ya kuwepo viumbe au uwezo wa kiroho wa yule marehemu kwamba anapoondoka nguvu ya roho yake nayo inaweza ikafanyaje kazi. Hiyo ni elimu ambayo inahitaji darasa pengine la muda wa masaa kuizungumza.
Ndo tunataka kujua yani.
Lakini kwa ufupi sana kwamba kwa sisi Waluguru kuna shule kama 3 au 4 za fikra wanaamini kwamba ili uelewe kwa nini kuna huyu anakuwa na mamlaka, hayo mamlaka anayapata wapi? Wanaamini kwamba kuna wewe unapozaliwa kama alivyosema mzee, kuna kiumbe ambaye ni guidance wako, wenyewe wanaita karini. Inatokana na neno karne kwamba ana miaka mingi, ameishi miaka mingi sana, huyu ukifa ataenda kwa mjukuu wako, kwa mtoto wako, yuko kwenye ukoo ule ule.
Na wakati mwingine anaimitate, anachukua ile sura ya marehemu. Unaweza kusema nimemuona mama sehemu fulani, labda akachukuliwa msukule au kafanya hivi, kumbe ni huyo kiumbe ambayo wengine wanamuita mzimu. Lakini dhana nyingine ya mzimu kwamba ni roho ya mtu mwema, labda akifa roho yake Mungu anaipa nguvu ya kurudi kwenye jamii yake. Na dhana nyingine ya tatu, shule nyingine ya fikra ya tatu, wanasema kwamba ni hawa wanaoitwa majini labda. Nao wanaweza wakawa ni sura ya mizimu. Kwa hiyo inategemea ni kabila au watu wanaoamini kwenye hiyo elimu ni watu wa aina gani. Sasa turudi kwenye haya mamlaka. Kwamba kuna dhana mbili ambazo zingine zinaingia kwenye mantiki. Tunapotengeneza jamii, tunataka jamii iendelee kushikamana, watoto warithi utamaduni wao na historia yao. Baba yao amekufa, yeye ni mkazi wa Kagera, amezikwa Dar es Salaam, lakini ukoo wote uko Kagera. Unapoelezea babu yenu ni fulani, ni fulani, ni fulani, nadhani wakiona kaburi lake, huyu ndo amemzaa huyu, huyu ndo amemzaa huyu, wale waliolala pale wako jirani, inamfanya afahamu zaidi na afahamu na legacy aliyoacha, ile athari alizoziacha. Kwa hiyo na wao wataziendeleza kwenye jamii yao. Lakini huyu kazi kwa Zanzibar, huyu kazi kwa Mtwara, huyu Zimbabwe, huyu wapi, ile inawafanya jamii ile inaweza isitambuane hapo baadaye. Kwa hiyo ndo mantiki ya kusema kwamba nizikwe kwenye eneo la jamii yangu, jirani na babangu na mamangu na wengine ambao wamezikwa hapo. Hiyo ndo mantiki hasa. Sasa wakati mwingine kuna mtu ambaye ameiasi jamii yake na anasema kwamba msinizike kule, pengine kwa aibu ya kwenda kule. Inatokea ya aina hiyo. Mwingine anasema lazima nizikwe kule, na mkilazimisha huku inatokea ya kutokea. Imeshatokea gari, nakumbuka mtu alikataa kwenda kuzikwa kwao Kilimanjaro huko. Wamefika maeneo ya katikati hapa, gari kapata ajali na wakafa tena watu. Wengine wakamwambia akasema maiti imekufa mara mbili. Lakini imetokea hivyo. Mimi mwaka juzi baba yangu mdogo yeye hakutaka, kutokana na mwenyewe anayejua kwamba msinizike Morogoro. Lakini sasa ndugu huko anashinikiza kwamba mlete maiti huko. Kwa hiyo ni kwa mimi na mdogo wangu na mtu mwingine, tuko watatu tu kwenye gari ndogo. Rafiki zake nini wakaisalia hapo msikiti wa Muhimbili, tukaondoka. Hatukufika mbali, katikati Kibaha pale gari ikawa imezimika. Niangalia, mdogo wangu ndo alikuwa anaendesha, akapiga simu kwa mafundi, akamwambia kwa jinsi unavyoelezea sioni kama kuna tatizo la gari. Basi tukawasha, ikaenda tena, ikafika sehemu sasa ikawa kama inataka kugeuza kurudi hivi. Ikanijia akili, nikamwambia hebu simamisha gari pembeni. Tukaisukuma ikakaa pembeni, kwa sababu sanduku tumeliweka hapa. Nikasogea tu kwenye lile sanduku, nikamwambia bwana mkubwa, tunajua ulikuwa hutaki kuzikwa huku, lakini huko ndugu wanakuhitaji. Simwambii yeye, pengine ndio hizo roho ambazo ziko pale. Sasa utupe fursa tukupeleke kwenda kukuzika. Hatukupata tatizo, tumeenda mpaka tumezika. Kwa hiyo haya matukio yanatokea na sio moja. Nishasikia tukio la aina hiyo kwa mtu mwingine, gari iligeuka kabisa. Yeye alichofanya wale walifunua kabisa ile jeneza, alafu wakamueleza uso kwa macho hivi. Sasa power anaipata wapi? Sio yeye. Ndio hiyo elimu ambayo nimeieleza kwa uchache. Yeye hana mamlaka, hana uwezo wa kufanya chochote pale, isipokuwa vile viumbe ambavyo walikuwa wakiishi navyo na zile roho zinakuwa na mamlaka hayo, zinaweza zikazuia, zikafanya jambo lolote ambalo linaweza likaleta athari. Ni jambo pana ambalo lina mkanganyiko kidogo kwenye jamii, lakini haya yanatokea na wana uwezo huo wa kufanya vitu vya ajabu. Mshashuhudia maiti ikioshwa, kuna mtu akaingia mle ndani, wakati anaosha ilikuwa vizuri tu, basi kajikunja pale pale, viungo vikakakamaa. Kilichofanyika tu mtu Tengeneza hadithi tu pale ya bandia kumtoa yule bwana, kuna jambo kidogo tujadiliane. Sasa kuna nani huko hali yake sio nzuri, kwa hiyo wewe kwa sababu mtu mzima, twende kidogo tukamweke vizuri, maana yake aliposikia taarifa hii ya msiba wakamtoa pale, hakueleza kwamba hakutakiwa mle ndani, lakini kile kitendo cha kutoka kule mambo yakaenda vizuri kabisa.
Kwa hiyo ni mambo ya kiimani, kiroho, spiritual.
Ehe, yanatokea Na kitamaduni.
Mambo lakini tunaendelea hapa studio.
Kuna maoni pia.
Tuna maoni kutoka Singida. Mwenzetu Liganga ametukutanisha na wana Singida, nao wanatupa maoni yao. Karibuni sana wana Singida.
Kwa sababu ni usia amekuwa ameuweka yeye kwamba nitakapofariki nizikwe sehemu fulani. Mimi kwa upande wangu naona ni sahihi, kwa sababu hatuwezi kujua alisema yale maneno ni kwa ajili gani au alikuwa na maono gani mpaka akazungumzia kitu kama hicho, kwa sababu sio watu wengi wanaowekaga usia kwamba nikifa nizikwe sehemu fulani. Ila kama mtu anapokuwa ameweka usia akifa azikwe sehemu fulani, mimi ningeomba watu watekeleze usia wake aliouacha.
Jamii iheshimu kile ambacho marehemu ametoa, kama ni usia ameomba, tutii, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea na vitu hivyo vipo. Kuna mtu aliandika usia kwamba mimi nikifariki naomba nikazikwe kwenye makaburi ya wazazi wangu, ikawa ni tofauti. Walivyoenda kuzika sehemu nyingine, walikuta mifupa ya watu wengine, wakahama kaenda sehemu nyingine, wakakuta tope limejaa, alafu hamna maji, alafu tope tupu linakuja juu. Wakahama wakakuta mifupa tena. Kwa ikabidi wampeleke kwa wazazi wake, ndio pale hakukuta kitu chochote.
Ili watu waweze kuelewa kwamba ni sahihi maagizo ya marehemu huwa wengi wanayapuuzia, lakini huwa yana mantiki fulani, yana maana. Kwa sababu unaweza ukasafirisha labda marehemu kutaka kusafirishwa, gari kapinduka, wengine wakafariki na nini, huwa yapo yanatokea mambo na ni mambo ya kimila. Nimeshawahi kushuhudia, kuna msiba nilihudhuria, kilichofanyika upande wa mwanaume wakawa wanataka wazike kondoa pale, lakini tunaandaa msiba, watu wameenda kuchimba kaburi. Basi kwanza ilinyesha mvua, kaburi limechimbwa, ikanyeshwa mvua kubwa sana, watu wakashindwa kumalizia kuchimba kaburi, wakawa wamekaa pembeni. Mvua ikaisha, watu wakaendelea kuchimba kaburi, wakamaliza. Lakini marehemu alipokuwa anatolewa ndani kwenda kuzikwa pale, nyuki wakaja, nyuki wa kutosha mzee, watu wakakimbia, wakabidi wamdondoshe chini, nyuki wakawa wanamzunguka juu pale. Yaani sio kama nahadithiwa, naona kwa macho kinachotokea hichi.
Kwa mimi naona kama vile yani sio lazima sana, kwa sababu mnaweza kuwa nataka labda mnizikie sehemu fulani, lakini kwa kuwa amefariki na huo uwezo hakufikia au hamkuweza, mkaachana nayo.
Ni Wanasingida hayo na maoni mseto. Tunakushukuru sana Liganga kwa kutukutanisha na hao, na tukirejea hapa studioni mzee wetu mzee Chembera amekaa kimya sana. Mzee, katika kutekeleza ama kutotekeleza maelekezo ya ambaye anakuwa ameacha hayati au marehemu, huko misuguano huwa iko vipi kwenye vikao hivyo vya jamii? Kwa sababu sisi wengine tunakuwa tuko msibani tunasubiri huko taarifa rasmi kutoka kwa familia. Yaani kipi kinakuwa kinaelekezwa? Kama tunatekeleza ni kwa nini? Kama tutekelezi kwa nini?
Na inakuwaje wanamwamini yule aliyesema marehemu alisema hivi?
Unajua watu wa zamani walikuwa na hekima fulani ndani ya vichwa vyao, vinazungumza vitu, na unapokuja kukibisha kile kitu unakuja unapata madhara. Lakini kwa sasa hivi vijana wa sasa hivi, kwanza hakuna watu wanaoagiza hivyo sasa hivi. Wazee wanaoagiza hivyo hawapo.
Wapo mzee wangu.
Nisikilize kwanza nikwambie. Hata kama wapo, anazungumza kwa nature yake tu, sio kwamba kwa ile ndani ya nafsi yake kama alivyokuwa amezungumzia huyu bwana hapa. Huyo mtu anapozaliwa anakuwa na kaba fulani ndani ya mwili wake.
Kwa hiyo sio unazungumza tu,
sio kwamba mtu anaweza kusema tu mimi nataka nikazikwe sehemu fulani na asipelekwe na kisitokee chochote.
Lakini kuna wengine alipozungumza huyu bwana, mimi unajua nimemsikiza vizuri sana. Anazaliwa na kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa kwa kwake yeye kinambeba. Anachokisema lazima kiwe. Unanielewa? Anachokisema lazima kiwe. Kama kwa wao chifu, kwao chifu. Kuna sehemu fulani nakumbuka unaweza kaenda ukakaa ukaomba aiza mvua, ikaja mvua mpaka yani mkapata nyinyi halika fulani hivi. Umeona? Sasa sio kwamba ni vitu fulani alivyokuwa navyo yule marehemu. Wanajua kuna sehemu wanaitwa wenyewe kwa kolelo, sijui nani, unaenda kule umeona mtu hawana uzazi, anaenda kwa kolelo anakaa, mimi jamani nimekuja na shida fulani nini na nini. Zile ni mila na tamaduni. Lakini pale alipokwenda kumuomba yule alikuwa na kaba fulani ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kile kitu kinakuja kinatokea, na ukivunja ina maana yeye kafa na ataua watu wengine watatu, wanne, watano.
Kwenye vile vikao vyenu, yani mmekaa huko wazee, inakuwaje?
Msuguano. Kunakuwa na msuguano. Huyu bwana ameamua twende tumpeleke kule. Vijana wa siku hizi wanasema bwana sasa tuweze. Sasa anatokea mzee anasema iwe isiwe, hata kwa watu wawili kwenye gari, hata watu wawili, lakini huyu aende nyumbani. Kwa sababu anajua yule aliyofariki alikuwa vipi.
Haya, na niliyopata nyingine, na maana watu wa siku hizi ni wepesi wepesi hivi.
Sema Messi, kuna kijana, sio kijana, yani umri wa miaka 40 40 na yeye alivyofariki, so alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia ya masuala ya muziki na burudani. Yeye aliomba tu kwamba kwenye mazishi yake upigwe wimbo wa Kamanda. Basi yeye hakutaka mambo mengi.
Umeona?
Jamani, siku mnanipumzisha, wimbo wa Kamanda upigwe.
Unaona? Unaona?
DJ hakuwa na iana.
Akapiga.
Yeah. Okay. Mzee Mbuya,
Naam.
kuna kitu ambacho wanasema vijana, labda kwa sasa hivi bado kuna hiyo haja ya kutekeleza maagizo ya marehemu yakitolewa, au tukiyachuja tunayachuja mpaka wapi kusema haya ni halali, haya sio halali?
Nirudi nyuma kidogo. Chifu hapa alivyoanza kuzungumza alisemea mambo yaliyopo lakini anapuuziwa. Na msifu kitu kimoja tu ulichomwambia atoe maelezo hapa kwenye si aina Kiswahili, kwenye falsafa inaitwa metaphysics. Manake metaphysics, meta ni mbali, lakini physical ni kipo. Kwa kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa mbali lakini vipo. Na mojawapo ya mambo ambayo umagharibi umetuharibia ni kuondoa ile halisia ya kwetu ya wazee kubeba mambo na kurithisha vijana kiasi kwamba hakuna hilo pengo au mwanya mkubwa kati ya tunaoita wa zamani na wa sasa. Ambayo hilo jambo linaonekana zaidi kwa Afrika. Nenda Uarabuni, nenda India, nenda Ulaya, nenda Marekani, hivi vitu wanavijua. Na bahati mbaya kwamba haya mambo anayozungumza chifu hapa sio ya elimu ambayo tunasema imetoka magharibi, ni mambo yapo. Nilitamani hili darasa, yani hili liwe darasa, alafu tukae mahali nje hapa tuongee vitu, kwa sababu yeye amesema viumbe, akataja tu majini. Viumbe wako aina tatu. Yani binadamu na tabia zetu zinafanana na mamlaka yako pale pale. Sasa kinachosumbua kuleta pengo leo kati ya wazee na vijana ni ile tu kwamba vijana hawana taarifa ya kutosha. Vijana hawakurithishwa. Na jambo lolote ambalo hulijui, hujalitambulishwa kwa kitambo, linakosa maana, halina maana. Lakini wangekuwa wamerithishwa kungekuwa na maana. Na hili swala liko hivi kwenye nimezungumza pale namna ya kuzaliwa ina maana. Kwenye kuzaliwa watu kutoka tumboni kwa mama wanatoka namna hizi tatu. Kuna mtu anatanguliza mkono, kuna mtu anatanguliza kichwa, kuna mtu anatanguliza makalio. Si bahati mbaya, kwa sababu utaratibu wa kuzaliwa unajulikana. Kuna watu wanazaliwa miezi 6 kabla ya miezi yenyewe 9. Kuna watu wanaenda miezi 12. Sasa haya mambo kwa kulikuwa miaka ya mwanzoni katika hizi tamaduni zetu hizi kulikuwa na mtu sijui Kiswahili chake walikuwa anaitwa medium. Kwamba katika kila koo, katika kila kabila huyu mtu ni kufasiri, ni kutafsiri matukio kadhaa na kuleta maana. Na pindi panapokosekana maana, yeye anazungumza na mahoka kuuliza kulikoni, mbona wamekufa sana, mbona tumezaa sana walemavu, mbona kumetokea 1 2 3, mbona ukame, vitu vyote vile kulikuwa na watu. Sasa Tuliruhusu tamaduni za magharibi kututifulia, kutuharibia, tukapoteza ya kwetu, lakini hayapotei, manake ndio yanatusuasua. Kabla sijasahau niliseme katika hiyo hiyo falsafa kuna dhana inaitwa uwili, kwamba marehemu yoyote kama yule kijana wa Moshi ambaye alikataa kupelekwa Moshi, wakamkatalia, wakalazimisha, akafa na watu 14. Kinachotokea ni kiburi au mapuuza ya wanadamu, kwamba kumbe kuna namna hawa watu hawa, kuna nafsi zile zina uwezo kusema unazungumza naye, kwa sababu nafsi tunazivaa, na ndio maana tunaamini mtu akiondoka haondoki akaishia, anabaki na nafsi, anaibakisha ama kwa mtoto, kwa mjukuu au kwa mmoja wapo kwenye familia. Kwa hiyo kuna namna ya kusema fulani kweli kwao Tanga, lakini atazikwa Kilwa. Sasa yeye alishakataa akasema apelekwe Tanga, lakini wako watu kwa mamlaka ambaye hatujui anatoka wapi, wana uwezo wa kuzungumza na huyo huyo marehemu kumwambia sawa, maagizo yalikuwa 1 2 3, lakini hili na hili na hili litafanyika, itakwenda na mambo yanakwenda. Kama wengi walivyozoea kwamba marehemu alisema kwamba akifa wampelekee sehemu fulani, kakataa kwenda. Kwa hiyo wakati wa kumpeleka kuna namna wanaweka ule mwili wakiambatanisha na jiwe, mwili unakwenda na anazikwa. Kwa hiyo ni swala la kujua tu. Yaani kinachotusumbua hapa ni ufinyu, uhaba wa maarifa, kutokujua, kuleta usasa ambao pia mashiko hauna. Kwa sababu anachokisema kijana, anajiita kijana leo nini? Anashikilia nini? Huku ashiki, kule hayupo, ananing'inia katikati hapa na kuelewa.
Na ndio vibaya. Maana hata kwenye imani tunaambiwa angalia usiwe vuguvugu, uwe moto au uwe baridi.
Usiwe vuguvugu. Utakufa mapema.
Lakini sisi vijana tupo vuguvugu. Hamna kitu tunaelewa.
Tueleweki.
Naomba nisome ujumbe.
Kuna kitu kimoja ambacho amekizungumza ni kweli.
Ndio.
Kuna vitu vingine havihitaji nguvu kubwa, wakati mwingine ni uelewa. Yaani kwa hili limetokea, hebu tunaweza tukabadilisha maamuzi ya marehemu. Kwa maana kwamba tukazungumza na wale ambao ndio wenye nguvu hiyo ya kuweza kuleta athari, ili jambo likaenda. Nilizungumza kwamba tulikuwa tunasafirisha msiba, lakini nikamwambia kwamba tunaenda kuzika huko, japo alikuwa hapendi. Sasa hii iko kwenye vitu vingi, hata kwenye,
Samahani chief, unajuaje kama amekubali?
kwa sababu sina mamlaka. Mimi mamlaka yangu ni makubwa kuliko yeye.
We ni chief kweli. Anasema yani kama mimi sio chief, nikamwomba jamani ndugu yetu.
Ile njia ya kuomba tayari haina shida.
Okay.
Usisubirie kwamba kujibu usikie kwenye masikio. Kule kuomba maanake uko sincere kabisa kwamba na ili jambo nalihitaji liende. Kwa hiyo
Na sio yeyote anaweza kuomba.
kuna wengine ni yeyote kama alivyosema mzee hapo, akaweka na kitu labda jiwe au kitu gani kutegemea na mwiko wa eneo lile. Lakini kuna wengine kwamba lazima waje watu wa aina fulani, aje mtani wake pengine anaweza kumtania pale, alafu baadaye akaeleza bwana. Kwa mfano unaweza kukuta mtu ana matatizo tu ya kijamii, anafanya kazi, anafanya biashara haifanikiwi nini. Wengine wanakimbilia kwa fundi. Wengine atamlia hela, lete jogoo, lete nini, lete nini. Lakini mwingine anamwambia, kwani wewe mara ya mwisho kwenda kufagilia makaburi ya wazazi wako ilikuwa lini? Bwana, na miaka 10. Kwa hiyo kule, yani kaburi karibuni wengine wamefanya jalala, wanatupia takataka hapo hapo. Sasa naambia nenda. Anarudi nyumbani, anakutana na mtani wa ile familia yao. Maana lazima kwenye nani, lazima kuna kabila hili au ukoo huu na ukoo huu, watu wanataniana. Sasa yule mtani ndo anakwenda anamwambia, chukua jembe, chukua leki, twende kwenye kaburi pale. Akifika pale anaanza kumsema sasa na kumpa maneno makali huyu. Alafu baadaye sasa, bwana, mwanao ndo amekuja hapa, alikuwa amekusahau nini. Watafagilia pale, wanamaliza, wanaomba dua, wanaondoka. Akirudi mambo yake yanakwenda vizuri. Aja.
Kumbe kijana anaweza mambo hayaendi vizuri, kumbe hujafagia makaburi ya wazee bwana.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havizungumzwi lakini vipo. Kwa mfano juzi juzi wanasayansi wa Israel.
Tusaidie hapo kwenye mfano. Fimbo yetu isogeze kidogo, imekuziba.
Wanasayansi wa Israel juzi juzi wamegundua kwamba hii miti na mimea inazungumza kama sisi tunavyozungumza. Yaani unazungumza Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa, naye inazungumza, yani ina lugha kabisa, inazungumza na inazungumza na wadudu, inazungumza na viumbe hai kama sisi. Wameligundua hivi na wamegundua kwamba zina lugha, na kuna wakati ikitaka kushambuliwa inatoa taarifa kwa viumbe wengine ili waje wasaidie. Kwa mfano, Kuna wakati wa ukungu, nyanya si zinapata ugonjwa wa ukungu, zinajikunja hivi. Kwa hiyo huwa wakati mwingine zinatoa taarifa kwa hawa sisimizi wale weusi mnaoita sangara, wanakuja kwenye ile miti, alafu wale wanashambulia vile vijidudu ambavyo pengine hata kwa macho hatuvioni, inakuwa ni chakula chao, lakini wameitwa na mmea. Lugha iliyotumika na ule mmea kuwaita. Sasa na ndio maana hata sisi tunapolinda mazingira, wakati mwingine mtu anaenda kukata kuni au nini, alafu anauza mbao, hafanikiwi. Sasa wazee wetu walikuwa wakienda porini, anaenda anaueleza ule mti, bwana, nimekuja mimi nahitaji majengo, kwamba nikate miti michache kwa ajili ya majengo, sikuja hapa kwa ajili ya kuangamiza. Basi atakata, ataondoka. Vinginevyo wakati mwingine anatokea balaa, mtu unaweza ukamwangukia ukamkandamiza. Sasa hizo ni vitu ambavyo ndio hii elimu ndio amesema metaphysics.
Asante Chief, tunajiendea endea tu.
Naomba nisome ujumbe hapa kidogo David, wakati unatuandalia kutukumbusha moja ya kisa kikubwa sana ambacho kimetokea, na hiki ni kwa kiongozi mkubwa kabisa, na utakuja kutusimulia hapo wakati unaandaa hicho kisa.
Ndio. Ya kabisa.
Huyu anasema anaitwa Francisco Shindabakila kutoka Kigoma. Anasema utaratibu wa marehemu ufuate kwa sababu aliyekufa hasemi, lakini anaona na anaweza kukushtaki hata huko mbinguni kama itambidi. Asante sana. Huyu anaitwa Zakia Ali anasema binafsi mimi nilitoa maagizo kwa watu wawili. Wa kwanza ni baba yangu mzazi na wa pili ni shemeji yangu, kuwa nikifa sitaki nihifadhiwe katika mafriji jamani, lakini wote ambao niliwaachia maagizo wamefariki. Hapa nilipo nipo njia panda. Kuna mwingine hataki, yani sijui anakuwa anaogopa, sijajua.
Okay.
Lakini pole sana sasa Zakia. Sijui tukabidhi hela weekend kifo tuje tuna nini kama na sisi tutakuwepo.
Yeah.
Anasema jamani, hello weekend, utekelezaji wa maagizo ya marehemu ni muhimu sana, ila tatizo ni utekelezaji wa utata. Lazima familia ingie kwenye sintofahamu. Kuna baadhi ya watu wanaomba vitu ambavyo ni vya utata. Asante. Huyu anasema anaitwa Padri Meshak Pius kutoka Dar es Salaam. Anasema kwa upande wangu tunatekeleza maagizo ya marehemu sio tu kwa ajili yake ila bali kwa ajili ya hao waliobaki, kwa sababu kuna msingi iliyowekwa ikiwa bado mzima. Sasa ili kujenga umoja wa waliobaki inabidi kutekeleza aliyoyasema vizuri. Anasema tunafanya hivyo kulingana na tamaduni zetu. Asante. Anasema marehemu akifa sio kwamba hana haki, ana haki zake tena za msingi sana, zikiwemo kutii maneno ya usia aliyouacha na kumpa heshima yote. Anaitwa Khalidi kutoka Korogwe, Tanga. Haya, unasema mara nyingi watu ni watu ambao wanaamini tamaduni hufuata haya maagizo. Huyu anasema ushauri wa marehemu ni lazima ufuatwe, kupuuza utawaletea shida hapo baadaye. Huyu anasema ni vyema kutekeleza maagizo na usia wa marehemu ili kumpumzisha kwa amani. Anaitwa Baba Aimani kutoka Zanzibar. Asanteni, ujumbe ni watu wengi sana, lakini muda wetu umetutupa mkono. Tunavyojiandaa kuhitimisha, tukumbushe kile kisa David.
Yes, na hiki kisa ndo kitaibua maswali mawili kwa chifu pamoja na kwa Mr. Mbuya. Kwa sasa Afrika inashuhudiwa mvutano mkali kati ya rais wa zamani wa Zambia hayati Edgar Lungu ambaye aliongoza Zambia kati ya mwaka 2015 hadi 2021. Alifariki dunia hospitalini nchini Afrika Kusini Juni 5, 2025 akiwa na umri wa miaka 68. Mazishi ya kitaifa nchini Zambia yalifutwa mara mbili kutokana na familia pamoja na wanasheria wao kusema kuwa hayati Lungu aliacha maagizo maalum kwamba hatataka Hichilema ambaye ni rais wa sasa wa taifa hilo kuhudhuria mazishi yake, wakati serikali ya Zambia ikisema Hichilema alitakiwa kuongoza mazishi ya kiserikali. Familia inasema hivi na serikali inasema vile. Hata hivyo, serikali ya Zambia inataka rais huyo wa zamani azikwe nchini Zambia kwa heshima kamili za kijeshi kama ilivyoagizwa kwenye sheria za Zambia na kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa hilo. Bado kuna mvutano mahakamani juu ya hatima azikwe wapi na hatima ya atakapozikwa, huku familia yake ikitaka azikwe huko Afrika Kusini kama alivyoagiza hayati Lungu au azikwe nchini mwake kama katiba inavyoelekeza. Kwa hiyo tunaweza kuona hicho ni kisa ambacho sisi kimetupa leo nafasi ya kukimulika. Unamwona huyu aliyevaa suti nyeusi ndo hayati Lungu na aliyevaa suti ya bluu ndo rais ambaye yupo madarakani Hakainde Hichilema.
Hakainde Hichilema.
Linapokuja swala la maslahi ya umma, Kwa sababu huyu mtu ameshakuwa ni kiongozi. Hatuzungumzii hawa sasa, tunazungumza katika jamii yetu ama kwa upana tu kwa sababu na sisi ni binadamu, hili linatokea.
Na tuna viongozi pia kwenye jamii yetu.
Inapokuja kwenye maslahi ya umma au mambo ya kiserikali, mtu ashakuwa ni kiongozi, na maana sasa huyu anaumiliki, yani anamilikiwa na umma, japo anatokea katika familia fulani, lakini umma una maslahi naye. Hapo inakuwaje? Na ameagiza mimi taratibu fulani zifuatwe, lakini anazifahamu zinakiuka katiba, zinakiuka sheria, au pengine kiongozi alikuwa kiongozi wa kiimani, lakini akasema mimi tafadhali nikifa nisizikwe kwa kufuata taratibu za imani ama mambo fulani au ya kijeshi au ya kiserikali. Inakuwaje? Kwa kwanza nawe mzee.
Alisema chifu hapa kwamba haya mambo hayataki kutumia nguvu. Sio mambo kutumia nguvu hata kidogo. Na sheria, kanuni au taratibu zina mkondo wake, sorry, ambazo zinatengeneza mfumo, system.
Ndio.
Na ukishakubali kuolewa au kuoa kuna miiko yake. Ukishakubali kuwa kiongozi wa taifa kuna miiko, kuna mambo ya kufata. Ndio maana ana saini kwamba mimi ni rais. Kwa hiyo hapa tu kinachosumbua kule Zambia ni ule ujeuri wa ubinadamu kwa asili yake tu. Lakini anaweza kutoka mtu mmoja akasema, akazungumza kwa familia, akazungumza kwa serikali, kikaeleweka. Kwa sababu gani? Yawezekana ni sintofahamu iliyopo kati ya huyu rais aliyeko na huyu aliyefariki, hawakuelewana kwenye jambo fulani ambalo pia halina mashiko zaidi ya kuwasumbua watoto wa marehemu, familia ya marehemu, ukoo wa marehemu. Ni swala la kuweka sawa sawa tu, kwa sababu tunashikilia hili nini. Na hivi tunajifunza sasa kwamba yako mambo ambayo zinatakiwa kuwa na taratibu za kukumbushia, bwana, kwenye nafasi ulioingia unafahamu miiko yake, kwenye hili unalofanya unafahamu matokeo yake, pindi ikitokea 1 2 3 kutakuwa hivi, unaifahamu. Sasa tusipoyazingatia hayo, ndio baadaye inakuwa ni usumbufu ambaye watu wanaweza kutuangalia kama kichekesho. Na nafikiri umeona kwa mkoa wa Kilimanjaro wana asili ya kugombea
Ndio, na kesi awali serikali ilishinda, lakini rufaa imekatwa.
Asante sana.
Yani bado mpaka mahakama ya rufani itakapo
Maamuzi ya mwisho ilikuwa aje azikwe Zambia.
Lakini mahakama ya rufani ndo inasubiriwa kwamba mahakama ya rufani. Kwa hiyo chifu, tuangalie swala la maslahi, yani maagizo yako binafsi na maslahi ya umma, hapo kinakuwa kipi ni kipi?
Sawa sawa.
Kuna hekima ndio inatakika itumike, kitu kinachoitwa hekima, kwa sababu hata hapa Tanzania imeshatokea, siwezi nikataja kwa sababu ya nafasi za watu, lakini yupo kiongozi mmoja mkubwa tu katika viongozi wakuu wa jamii yetu. Yeye alitoa agizo kwamba akifa zifuate taratibu za kidini, asipigiwe mizinga, na ana hadhi ya kupigiwa mizinga, na hekima ikatumika, wakafuata kile ambacho amekiagiza. Na wapo wengine wanaacha kama ilivyo kwamba mimi ni jenerali amekufa, itapigwa mizinga pale, taratibu za kijeshi zitafuatwa, alafu baadaye wataachiwa watu wa viongozi wa dini, kama ni mapadri huko kanisani au kama ni mashehe, wataendelea na utaratibu unaofuata. Lakini kitu kinachoitwa hekima, hekima ni kukiweka kitu mahali pake. Uweze ukachukua pipa la taka ukaliweka sebuleni, au ukachukua msaafu ukauweka chooni. Sasa ukitumia hekima, migogoro hii inayojitokeza ni rahisi sana kuitatua.
Sawa sawa, asante. Na hiyo ndio iwe hitimisho letu la mwisho, kutumia hekima katika haya yote.
Kabisa.
Mnafuata vipi maagizo ya marehemu na ni nini ambacho kinaendelea kuwepo? Na hapo ulipokuwa unazungumza juu ya hii kesi ambayo sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba maamuzi ambayo yaliyopo ni kwamba rais huyu arejeshwe kuzikwa Zambia. Tutaendelea kusubiri kama familia inakata rufaa na taratibu nyingine ambazo zitakuwepo. Tunahitimisha hivyo kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tunaangalia maagizo ya marehemu tunayatekeleza na kama jamii tunafanya nini ili kuendelea katika zile tamaduni zetu. Bila shaka majibu tumepata na tunahitimisha katika hekima ndiyo izingatiwe. Mimi naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni David Wakarunge. Kwa niaba ya wote walioshiriki, asanteni sana na tuendelee kutumia hekima katika kufanya maamuzi.